Kuangalia kama fedha ile ilifika na kama ilifanya kazi. Kwa maana ya ukamilishaji ya jengo, hiyo kazi nimeambiwa imekamilika na mimi nimeshuhudia, na jengo lina vyumba vingi vya kutosha kwa maana ya level ya zahanati. Ambacho nimeambiwa hapa sasa ni mabenchi mabenchi tu, kwamba wakija wagonjwa wakalie, makabati ya kutunza dawa na vitu vya namna hiyo. Nimeshamwambia mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji kwamba hiyo hawezi kuwa kazi ngumu, kwa sababu tayari kuona kwamba serikali inatambua kwamba kuna Kyoruba, ameleta daktari yuko hapa na manesi wawili watakuja. Sasa ile ambayo tunaweza kufanya ni mwambie mtendaji wa kijiji wakae chini na mwenyekiti wake wapige mahesabu ya hayo mabenchi ambayo yanatakiwa, wanishirikishe mimi pamoja na diwani tukamilishe. Hapo kuna choo, fedha ilikuja hapo, wameweka fundi, fundi amekimbia, lakini kwa kuwa kuna fedha ilibaki na kuna vifaa, wavunje mkataba yule fundi, watafute fundi mwingine akamilishe kile choo ili watu wakija hapa wapate sehemu ya kujistiri. Mimi nimelipokea la madawa baada ya huduma kwanza, ikishakamilika kwanza huduma, hata kama tutatoa madawa kwenye maeneo jirani, ndio tunafanyaga hivyo unapoanza. Kabla ya kupeleka maombi ya MSD, unachukua dawa katika maeneo ya jirani, angalau huduma ya kwanza ipatikane hapa wakati tunapeleka maombi. Lakini mwakani tutapata usajili, wafungua na akaunti ya hapa, halafu tutakuwa tupata dawa moja kwa moja kutoka serikali kuu. So ndugu zangu, hiyo ndio ilikuwa hoja ambayo nimeleta hapa mimi. Kwa sababu tuliahidi, niliambia sasa siwezi kufanya tena mkutano hapa kuja kuahidi. Tulishaahidi kwamba huduma ya afya ipatikane. Ikisha kamilika huduma, nitafanya mkutano kutoa sasa mrejesho kwamba tuliahidi kwamba zahanati itaanza kazi na hiyo imeanza nini. Kwa hiyo nikija watoe hoja nyingine. Kijambo la pili, pamoja na zahanati tumeshakubaliana kama halmashauri, mmetenga hapo eneo kubwa la kutosha. Mwakani tunajenga hapa kituo cha afya ambayo kitagharimu fedha zaidi ya milioni 500. Hata tukienda kwa awamu tukapiga milioni 250 tukajenga majengo yale muhimu, tutaongeza. Tunataka kabla tutakapoenda uchaguzi 2025 kwenye kata ya Pemba tuwe na kituo cha afya ili tupunguze watu ambao wanaenda kuhudumia kule Sirari. Tumeboresha kule, Mheshimiwa Rais ametupa, Dr. Samia ametupa fedha, ameleta pale x-ray mashine mpya ambayo ni ya kisasa, ina thamani shilingi milioni 350, inakamilika kuanzia mwakani watu wote watapewa x-ray katika ile. Lakini watu wa Kilazo pia tumeleta mashine ya kufulia nguo pale. Kwa hiyo tunataka tukiwa na kituo cha afya Pemba, maana yake hizi kata za hapa na maeneo jirani watapata huduma hapa, alafu na wengine wataenda Sirari. Wakati huo tunaboresha eneo la Kiongera, kituo cha afya pale Susuni, ili tupunguze. Tunapozungumza ipo hatua kubwa sana kituo cha afya kule Bumera kwa maana ya Kitenga, lakini pia Mtana kwa maana ya Manga na maeneo mengine. Lengo ni kwamba huduma ya afya iweze kupatikana karibu. Sawa ndugu zangu.